Alikuwa rafiki yangu, alikuwa jirani wangu wa karibu. Sasa tulikuwa tunalisha na yeye pamoja kwa hii msitu. Sasa ikiwa siku ya Jumapili asubuhi ndo alikosekana, na tukaanza kumtafuta siku yenye ilikuwa imefuata Jumatatu. Sasa tukamtafuta akapotea. Wakati serikali iliambiwa iliendelee kutusaidia kutafuta, akapotea. Then wakati Jumamosi yenye ilikuwa imefuata sasa ndo alipatikana, yani mfupa yake moja ya mdomo ilipatikana mahali. Sasa tukaanza kutafuta hiyo hiyo area, tukatafuta tukatafuta tukatafuta, sasa tukamuona alikuwa amekuliwa na fisi kidogo kidogo hivi. Then tukasaidiana wenye tulikuwa nao na tukapeleka ripoti mbele. Sasa yeye alikuwa amefungwa kwa mti kidogo hivi, na alikuwa amefungwa na kamba. Hapo ndo alikaa akakosa maji akakosa chakula mpaka akafariki.
Serikali tu ifanye tu venye inaweza, serikali ya county government ama national government ifanye tu venye itaweza, ituondolee hii shida, sababu saa hii Wakamba wenye wamekufa ni wengi sana, na wanakufa mmoja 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 mmoja, sijui mpaka lini.